Ameahidi kusuluhisha masaibu yanayoshuhudiwa katika sekta ya afya kupitia bima mpya ya kijamii ya afya SHIF. Akizungumza katika ibada ya kanisa kaunti ya Trans Nzoia, Bi Nakhumicha amesisitiza kuwa sheria mpya za afya zitarahisisha utoaji wa huduma za afya kwa Wakenya wote kuanzia rasmi tarehe 1 mwezi wa tatu ambao ni mwezi wa Machi. John Matava na maelezo zaidi.
Yetu ambao ni wazee wakongwe hawawezi hata hiyo 300. Serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wanaenda kuwalipia bima ya afya.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ametaja kupunguzia Wakenya mzigo wa malipo ya bima za afya kutoka shilingi 500 hadi shilingi 300 kupitia mpango mpya wa bima ya kijamii ya afya.
Nyinyi mnajua bima ya afya wale wa mapato ya chini walikuwa wanalipa shilingi 500. Lakini sasa rais na naibu wa rais wamenipatia fursa na tumepunguza hiyo kutoka shilingi 500 hadi shilingi 300.
Akizungumza katika ibada ya kanisa kaunti ya Trans Nzoia, Bi Nakhumicha alisisitiza kuwa sekta ya afya imekumbwa na masaibu mengi, lakini ni afueni kwa Wakenya wa ngazi zote kupata huduma bora za matibabu katika sheria mpya za afya zikiafikia kuleta matibabu kwa ukaribu katika hospitali zote nchini.
Zile sheria ambazo nimeleta za afya ni kuhakikisha ya kwamba wewe Mkenya, ile hospitali iko karibu na wewe, ukienda unapata mhudumu wa afya, unapata dawa na unapata vifaa vya kuhudumia.
Vile vile katika sheria mpya za afya zitawezesha walemavu, wazee na Wakenya wa kiwango cha chini kulipiwa ada ya bima ya afya na serikali.
Kuna watu ambao hata kati yetu ni walemavu hawafanyi kazi yoyote. Kuna watu kati yetu ambao ni wazee wakongwe hawawezi hata hiyo 300. Serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wanaenda kuwalipia bima ya afya.
Kwa mujibu wa Bi Nakhumicha, serikali imezindua hazina ya magonjwa sugu ili kuwasimamia Wakenya ambao watakumbwa na magonjwa sugu kama saratani na ugonjwa wa kisukari, huku sheria hizo zikitarajiwa kuanza rasmi tarehe 1 mwezi Machi.
Wewe ikiwa uko na ugonjwa sugu, ugonjwa wa kansa, sukari, hypertension, siko, hiyo ugonjwa ambayo inachukua muda mrefu, tumeweka fund inaitwa Emergency Chronic and Critical Illness Fund. Ukiwa na hiyo ugonjwa hautalipa chochote. Serikali ya Kenya itakushughulikia.
John Matava, Look Up TV.